Tatizo la selimundu likizidi kuwa kero hasa katika maeneo ya magharibi na Nyanza, imebainika kuwa watu wengi bado wanaamini kuwa selimundu husababishwa na ushirikina licha ya kampeni za mara kwa mara za kutoa uhamasisho, anavyotujuza Timu Noko.
Takwimu kutoka Wizara ya Afya nchini zinaonyesha kuwa huenda kila mwaka watoto 14,000 wanazaliwa na tatizo la selimundu, na kati ya watoto hawa asilimia 50 ya watoto hawa hufariki kabla ya kuhitimu mwaka wa 5. Licha ya kuwepo mwezi wa kuhamasisha kuhusu selimundu, idadi kubwa ya jamii bado inaamini tatizo la selimundu huletwa na ushirikina.
Ugonjwa wa sickle cell ni ugonjwa ambao mtu anazaliwa nao, sio ugonjwa ambao mtu anaipata wakati anavyokuwa mkubwa au anapata kwenye mazingira ambayo anaishi. Ni ugonjwa ambayo lazima uzaliwe nao ili uweze kupata. Na kwa hivyo tunasema ni kuwa uko inherited, yani inatoka kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Sio ugonjwa ambao unapatikana tu kwenye environment. So ugonjwa huu unaathiri zile cells ambazo tunaziita red blood cells, ambazo ni zile ambazo zinasaidia damu kusonga kwenye mwili. Hizi red blood cells ndio zinabeba kiungo kingine ambacho kinaitwa hemoglobin. Na hii hemoglobin ndio inapeleka ile oxygen kwenye mwili na pia inapelekwa pia lisho ingine ambayo mwili inahitaji kwenye mwili.
Daktari Lubonga anadai watoto huonyesha dalili za selimundu wakiwa na miezi 6, ila kuna wachache ambao huchelewa kuonyesha dalili zake, akiweka wazi kuwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma wanawahudumia zaidi ya watoto 2,000 wakiitumia kliniki hiyo kuwahamasisha wazazi wenye watoto wenye tatizo la selimundu.
Na kuna watoto ambao wanaanzisha zile symptoms kwa mapema kabisa, hadi within 6 months already wako na symptoms. Na kuna wale ambao pia watadelay kidogo ili utawapata baadaye, wakati ambao wanapata either crisis au wanapata shida kwa sababu ya complication ya huu ugonjwa wa sickle cell. So mara nyingi kwa watoto wadogo sana watakuwa na mkono zinapenda kufura, unapata kuwa kuna ile swelling kwa mkono na pia miguu. Then pia kwa wale wachanga kabisa, kuna wale ambao wanapata ile jaundice au rangi ya macho inakuwa yellow kwa mapema. Na hivyo pia inatupatia hiyo hint ya kusema kuwa huyu anaweza kuwa na ugonjwa ule wa sickle cell. Then pia kuna wale ambao viwango vya damu vinaenda chini kabisa.
Selimundu hurithiwa kutoka kwa wazazi wenye matatizo ya selimundu. Daktari Lubonga akitoa wito kwa wapenzi kujua hali yao ya selimundu kabla ya kuchukua hatua ya kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi.
Huu ni ugonjwa ambao kwanza hauna tiba. Tiba ambayo ziko ni kubadilisha hiyo bone marrow ndio isiweze kuproduce zile cells ambazo ziko na sickle cells. Na hiyo pia ni gharama. Currently hapa Kenya hatufanyi hiyo operation kwa sababu hiyo ni operation ya ambayo inafanyika India, ile ambayo tunaita bone marrow transplant. Lakini kwa sasa hivi hakuna ile dawa kabisa ambayo inaweza cure ugonjwa wa sickle cell kwa sababu ni ugonjwa ambayo mtu anazaliwa nayo. Lakini ile ambayo tunafanya kwenye hospitali ni kupunguza makali ya hii ugonjwa.
Kauli ya Daktari Lubonga imeungwa mkono na mwanaharakati Duncan Ekaya ambaye ameishi na tatizo la selimundu kwa miaka 23 sasa.
Nilikuwa naendelea kuwa mkubwa, kugrow katika maisha yangu, nilikuwa na wasiwasi haswa pahali ambapo nilifika umri wa miaka 17, nilikuwa naelekea miaka 18. Nilikuwa na wasiwasi kwa sababu nilikuwa nasikia ya kwamba watu ambao wako na ugonjwa wa selimundu hawawezi fikisha miaka 18 ama hawawezi pita miaka 18. So hiyo time ama hiyo period niliweza kuwa na wasiwasi sana, nikajua hata paka nikakuwa nauliza wazazi wangu, je, kwani imefika wakati wangu wa mimi kukufa?
Kitambo watoto walikuwa nakufa kabla ya miaka 5, lakini kwa sasa hivi wengi wanaishi hadi hata hiyo 30 years, 40 years. Hata kuna mwingine namjua ambaye yuko around 49 years. Prevent ugonjwa wa sickle cell. Ni kwa sasa hivi tunahimiza watu wote, especially wenye wanatoka zile areas ambazo ziko na sickle cell, kama maeneo kama ya Bungoma, maeneo kama ya Kisumu, basically Western Province, Nyanza Province na Coast Province, ambazo huu ugonjwa wa sickle cell uko zaidi, waweze kufanya ile test ya HB electrophoresis.
Vile tu ambavyo wapenzi wanafanya test ya HIV kabla kuoana, saizi tunaambia pia waweze kufanya test ya HB electrophoresis ili waweze kujua, sababu kama uko na trait hauwezi jua uko na trait, sababu uko sawasawa, kila kitu iko sawasawa.
Licha ya kukosekana tiba ya tatizo la selimundu, ughali wa kupata dawa za kutuliza makali yake, bado kuna matumaini ya wenye matatizo ya selimundu kuishi maisha ya kawaida.
Ukiwa na sickle cell, as long as wazazi wako wakushughulikie vizuri na ujulikane na madaktari, uko unaenda clinics, unaweza ishi. Kwa mfano tuko na watu ambao wako miaka 80, kuna wale wako miaka 60, kuna wale wako wengi ambao wanatumotivate sisi wadogo sana.
Nikiripotia West TV, jina langu ni Tim Munoko.